Swali la al-akh, ipi hukumu ya kusoma Al-Badri? Je, yafaa kuswali nyuma ya mtu ambaye anasomea watu Al-Badri? Al-Badri shirki, kwa sababu ndani kuna al-isti'ana bishayatin, kuna kuomba msaada mashetani. Na ukiona taratibu yake Al-Badri, una yakini juu ya hilo kwamba ni jambo ambalo ndani yake kuna shirk billahi al-azim. Pamoja kwamba wanasema wao wanatawassuli tu, ni tawassul. Kitabu cha Al-Badri kimeandikwa na Muhammad bin Nasir Az-Zinjibari, Sheikh Muhammad bin Nasir, Sheikh Muhammad bin Nasir Abdul Qadir au kadha Az-Zinjibari, Zanzibar mmoja na kuandika, kikapitiwa na Hassan bin Amir, Sheikh Hassan bin Amir. Nafikiri mshamsikia huyo Sheikh Hassan bin Amir, amekipitia, amekipa tazkia. Ndio utaelewa kwamba masheikh wa zamani walikuwa wengi wao hawako katika aqida ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Amekijuzisha, amekipitia na amekisahihisha. Wanatawassul kupitia watu wa Badri. Wanaanza pale wa bisayidina Abu Bakr al-Muhajiri radhiallahu anhu, wa bisayidina Uthman al-Muhajiri, wa bisayidina Ali al-Muhajiri radhiallahu anhu. Kwa mmoja anasoma, alafu vijana wale wa madrasa kazi yao ni kuitikia radhiallahu anhu, radhiallahu anhu, wa bisayidina Uwais al-Khazraji, wa bisayidina nani al-Ausi, wa bisayidina nani al-Khazraji, wa bisayidina fulani al-Ausi, Ausi wa Madina na Khazraj wa Madina. Kwa wanataja masahaba waliohudhuria vita vya Badr. Kwa nini? Kwa sababu wana sharaf. Ukiomba kupitia majina yao hawa, kwa kuitakidi kwamba hawa uliowaomba wanakusaidia na mambo yanakuwa, hiyo ni shirku, inakutoa katika Uislamu, inakutoa katika Uislamu jumla, kwa sababu dua ni ibada. Kwa hiyo kuelekeza ibada ya dua au maombi kwa asiye kwa Allah ni shirkun akbar yanqulu anil milla, inamtoa mtu katika milla ya Kiislamu. Asemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu niombeni mimi nitakujibuni. Kwa hiyo kumbe maombi ni ibada anayopenda Allah tabaraka wa taala. Kuielekeza maombi kwa asiye kwa Allah ni shirki. Alladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ukitakidi kwamba anayefanya mambo yote ni Allah, ila hawa watu wa Badri ni kama wasila tu umeitumia, njia ya kutaka kufika kwenye matlaba yako na madhumuni yako. Umetawassal kwa sharaf waliokuwa nayo tu, lakini unayemkusudia kwa maombi hayo ni Allah. Wanasema ahlul ilm, hii ni bid'a, hakuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja kwamba wanakubali kwamba ahlul Badri ni watu wenye manzila ya juu, ni watu wenye daraja ya juu, na hawi sawa aliyehudhuria Badri na ambaye hakuhudhuria Badri, hawi sawa. Na ndio maana Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alipomsikia mama yake mdogo akimzungumza vibaya mtoto wake anaitwa Mistah, baada ya kuwa amejikwaa yule mama akasema aangamie Mistah. Mama Aisha akasema hapana, haifai, unamzungumza vibaya mtu aliyehudhuria Badri. Yani kumbe kwenye mazingira yao mtu wa Badri ana nafasi nyingine, huyo anayemzungumza hivyo ni Badriyun, amehudhuria Badri. Akamwambia, kwani hujui Aisha yanayosemwa na Mistah? Mistah ameingia kwenye orodha ya wanaokutuhumu wewe umezini na Safwan bin Mu'attal. Mahalu shahid, huyo Mistah ni Badriyun. Amelisema neno hili kwa kumkataza yule mama kwa alilolisema dhidi ya Mistah, kwa maana kwamba watu wa Badri walikuwa wakitazamwa na jicho jingine. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja mtoto wa Hatib ibn Abi Balta'a, mtoto wa Hatib kijana wake, akamshtaki Hatib kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, akasema ya Rasulullah, la yadkhulanna Hatibun an-nara, Hatib ataingia motoni.
Kwa sababu alikuwa akimchapa sana huyu kijana ghulam. Mtume akamwambia yule kijana, kadhabta, umekosea. Neno kadhab kwa lugha ya watu wa Hijazi ni mtu aliyekosea, akhtata. Wa Hijazi wakisema kadhabta maana yake akhtata, umekosea. Kisha akamwambia innahu shahida badra, Hatib ameshuhudia vita vya Badri, alihudhuria Hatib vita vya Badri, hawezi kuingia motoni. Na katika hadithi, la yadkhula an-nara ahadun shahida badran wal Hudaybiyah, haingii motoni yeyote aliyehudhuria vita vya Badri na sulhu ya Hudaybiyah, haingii motoni. Na katika hadithi sahihi Muslim, hadithi ya Ali bin Abi Talib, tukio la Hatib bin Abi Balta'a aliyefujisha siri la jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa ni kirefu, lakini mwisho Umar aliposikia yale yaliyojiri kwa Hatib akamwomba ruhusa bwana Mtume amkate shingo Hatib. Hatib akamwambia Rasul alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, usinifanyie haraka, usije ukamuidhinisha Umar, usinifanyie haraka, la ta'jal alayya ma fa'altu hadha kufran au ridan bil kufri ba'da al iman. Hilo la kuvujisha habari ya jeshi sikulifanya kuwa ni ukafiri au nimeridhia ukafiri baada ya imani. Nimefanya hivyo ili nipate msaada wa familia yangu ambayo iko Makka. Nikiwa nimetoa habari hii watu wa Makka ihsani zao watakaa vyema na familia yangu, ndio kusudio langu ya Rasulullah. Mtume akamwambia sadaqa, amesema kweli Hatib. Kisha akamgeukia Umar akamwambia, wama yudrika ya Umar la'alla Allah tala'a ala ahli Badr wa qala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Kipi kitakujuza ewe Umar kwamba Allah tabaraka wa taala amewatazama watu wa Badri, ameziona nia zao watu wa Badri, akasema Allah kuambia watu wa Badri, fanyeni mtakalo watu wa Badri, nimeshakusameheni madhambi yenu. Kwa hiyo mtu Badri ni mtu wa nafasi ya juu. Pamoja na yote hayo huruhusiwi kutawassal kupitia hii. Lakini hii wanaoita tawassul si kweli kuwa ni tawassul, ni shirki. Kwa sababu al-Badri kwanza wenyewe watu wa al-Badri wameigawa al-Badri kwenye mafungu mengi. Kuna al-Badri bayana, kuna al-Badri nyinginezo. Al-Badri bayana ni ile ambayo kwamba ukipigwa al-Badri hiyo mwenyewe unabainisha njiani huko, nimemwibia mwalimu Ali viatu vyake msikitini. Chizi unasema nimemwibia mwalimu Ali msikitini, nimeiba generator la fulani. Hii ni al-Badri bayana, unapita mwenyewe unabainisha mtaani huko, na ina taratibu zake. Ili uisome hiyo al-Badri, kwanza lazima utoe tangazo kabla ya kuifanya al-Badri yenyewe. Jamani, aliniibia generator langu, natoa siku mbili. Hii ni sharti lake, lazima utangaze. Siku mbili zimepita, zidisha tena siku mbili. Jamani, nimeongeza siku mbili, aliyeniibia generator alirejeshe. Hakuja wala hakurejesha. Ile siku ambayo umepanga ufanye al-Badri, amka na saumu. Lazima uwe na saumu, ufunge siku ile. Na ikiwa ni al-Badri unataka umtie wazimu au umuue, ni lazima utafute ndimu 21, utafute ndimu 21, utafute na sindano zile 21, na viwembe 21, na buni ambalo halijasagwa, na chumvi ya mawe na chungu. Kabla ya kuanza kuwasoma Ahlul-Badri lazima upige suratu Ra'd, sababu kuna habari nzito hapo, utoe radi. Unasoma suratu Ra'd mara saba au mara ngapi. Baada ya suratu Ra'd ndio unaanza sasa kusoma al-Badri yako. Kabla ya hapo nuilia kwamba kwa kisomo hiki cha al-Badri shtaka na mshtakia Allah, nataka bwana ingie wazimu, wazimu tu. Alafu unaanza kusoma, unasoma majina ya sahaba jinsi walivyopangilia kwenye baadhi ya al-Badri, Wameanza na wale wenye herufi za alif. Kwa ukimaliza majina ya masahaba wenye alif, unachukua ndimu unadunga ile sindano, hup, unakata na kile kiwembe tap, alafu unarusha kama ni nini ile kwenye ule chungu ambacho kiko juu ya moto, unatumbukiza ule nini chumvi ya mawe inababuka babuka, ndo makombora yenyewe yanakwenda hayo. Ukifika kwenye harufi ya bei, ukimaliza pale unafanya hivyo hivyo, unatoboa ile ndimu kwa kisu nini, kwa kiwembe, unakita sindano, maana yake unamchoma, unamwangamiza, unampasua, unatupa pale. Mwisho ukimaliza kwa mujibu wa zile herufi alhijaia mpaka ye, unaangalia kama kisomo ni kikubwa, lazima apatikane mnyama mwenye miguu minne, mbuzi, kondoo. Unachinja ile damu unaimwaga kwenye kile chungu kiko kwenye jiko. Kwa nini chumvi ya mawe ile inapasuka, zile ndimu zinaungua mule na sindano zake na shazia zake kadhalika na viwembe na ile damu unamwaga mule. Kisha ukimaliza pale, kama unataka kumuua huyo mtu, kile chungu unakifunika na vitambara vyeusi na vyeupe na vyekundu, unakwenda kukifukia kile chungu kwenye kaburi. Hawa walinzi wa makaburini wanayajua haya. Kuna baadhi ya makaburi yana walinzi, wanajua kwa leo dili anapewa 5,000 yake, anauliza kaburi la juzi au la jana liko wapi? La jana au la juzi, utaki la leo, lile pale la leo lile bichi kabisa. Anakwenda anafukua pale, anafukia kile chungu. Hii ndio albadili ya kumuua mtu. Kama hutaki kumuua, unataka kumtia uchizi, albadili bayana, basi kile chungu unapunguza kwanza idadi ya zile sindano, zinakuwa badala ya 21 zinakuwa ni 14. Ndimu 14, sindano 14, viwembe 14. Kisha unayafanya yale yale. Ila hii ya pili sio sharti uwe na saumu, sio sharti. Baada ya hapo unachukua kile chungu unakwenda kukifukia kwenye ufukwe wa bahari au wa ziwa au wa mto, au unakwenda kukifukia chini ya mbuyu. Hii ndio al-ikhtilaf iliyopo baina ya al-badri ambao yaktul wa baina ahli al-badri alladhi la yaktul. Hadha huwa al-farq ambao wameweka ahli al-ilm wa ahli al-badr kwa mujibu wa taratibu zao. Haya tawassuli gani? Nikisema ni tawassuli tu jamani, ni wasila tu. Wasila gani huu? Hii ni shirki, na hawa wanayafanya kuwatii mashaitani. Na kuna vitabu wanaviuza ni baadhi ya maduka ya vitabu, vitabu vya sihir, vitabu chawi, vitabu vya Sa'atul Khabar, vitabu vya Shamsul Ma'arif na vinginevyo, vinafundisha mambo haya kabisa kwa Kiarabu. Na baadhi ya watu wanauza kufuru, chumo lao la haramu na mfano masuala kama haya. Kwa hiyo albadili haipo kisheria, ni shirki na haifai kuswali nyuma ya imamu msomaji wa albadili, kama ambavyo haifai kuswali nyuma ya imamu anayetengeneza hirizi au talasimu au nyuzi zile wanaovalisha watoto, haifai kuswali nyuma ya imamu. Wala imamu anayetabiri siku au nyota au kadha, anawaambia watu siku nzuri ya kuoa kwamba wewe usioe siku ya kesho kwa sababu jina lako hili tukiangalia hapa limeendana na nyota, limeendana na Zuhal, utakuwa na Zuhal, usioe kuna Zuhal. Ingekuwa kuna Mirikh nikwambia oa, lakini kuna Zuhal hapa. Wewe maskini hujui Zuhal ni nini, Mirikh hujui nini, Utarid hujui ni nini. Unajua labda ni mambo makubwa kwa vitabuni yamesemwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi wakwambia ikiwa hakuna budi uoe, basi tukubadilishe jina, sababu jina Khamisi na hii nyota hapa haiendani kabisa. Oa siku hiyo jina lako liitwe Zuberi, oa kwa jina la Zuberi. Hawa watu haifai kuswali nyuma yao. Maswali haya mengine siku nyingine insha Allah taala. Subhanakallahumma bihamdika.